Hakika umetukuka, hakuna Mungu kama wewe. Hakika umetukuka katika kiti chako cha enzi, umeketi kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndio maana tumekusanyika tena mchana wa leo katika nyumba yako ili kukuinua na kuliinua jina lako takatifu, ili kutangaza wema wako na fadhili zako ambazo zinapita fahamu zetu. Wewe ni Baba, mfariji, Mwokozi, Mungu tupiganiaye na kututetea. Sante Bwana kwa sababu ulitangaza kuwepo pamoja na sisi. Karibu Bwana na uwepo wako tiririka katikati yetu. Sante Yesu kwa wema wako. Sante Yesu kwa upendo wako. Hakuna aliyetoa kitu kwako hata ukamkaribisha nyumbani mwako. Ni kwa wema wako e Bwana, si kwa sababu ya haki zetu, lakini kwa sababu ulituchagua tuitwe kwa jina lako. Ndio maana tuko mahali hapa. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu umetualika tena kushirikiana na wewe. Sante kwa sababu uko tayari kutuhudumia. Jitukuze kwa utukufu na nguvu zako. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naomba ukae tafadhali. Tunaendelea na ujumbe, kwa nini wewe uliitwa Adamu? Tumeona Adamu aliumbwa maalum kwa ajili ya kuwa mfalme na kuhani. Yeye ndiye kiumbe ambaye alikuja kukava ile nafasi iliyokuwa empty kwenye moyo wa Mungu. Alikuja kureplace, alikuja kujaza ile nafasi ambayo ilikuwa wazi kwenye moyo wa Mungu, nafasi ya ibada. Maana baada ya uumbaji wote Mungu hakuwa amepata ibada, ingawa alikuwa na viumbe ambao walikuwa tayari ameshawaumba, lakini ndani ya moyo wa Mungu alihitaji ibada. Kwa hiyo Adamu alipoumbwa akawa kiumbe maalum kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Na nafasi hii anaipata Adam kupitia neno linaloitwa ukuhani. Na tunaangalia sasa nafasi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe uliitwa Adam? Na Mungu anafanya makusudi kutufundisha kwa sababu usipojua, nilisema siku moja hivi, mwanadamu anayeishi kwa ushindi na mafanikio hapa duniani ni yule anayejitambua kuwa yeye ni nani. Ukiwa mwanaume, ili uweze kufanikiwa ni pale utakapojitambua kwamba wewe ni mwanaume. Nilisema kwamba usipojitambua unaweza kutamani ungekuwa mwanamke. Alafu mwanamke na wewe ili uweze kufanikiwa ni lazima utambue kwamba wewe ni mwanamke na kazi yako ni nini, kwa nini wewe ni mwanamke. Usije ukajikuta unatamani kuwa mwanaume na hujawahi kuwa mwanaume, huwezi kujua magumu ya mwanaume, ila unatamani kwa sababu huitambui nafasi yako, unatamani nafasi ya mtu mwingine. Kama hujijui wewe kwa nini ni mwanamke, unaweza kushangaa unanunua ndevu za bandio na bandika. Ungetamani na wewe uwe na kolomeo kama la kwangu. Hello. Lakini sikia, wewe ni maalum kwa kusudi maalum la Mungu. Kazi kubwa ya kuifanya ni wewe kutafuta kujijua wewe ni nani na kwa nini wewe ni Adam. Haleluya. Nikasema kazi za ukuhani ni muombezi. Kazi ya kuhani ni kusimama mahali palipobomoka. Lakini Adamu ni kiumbe aliyeumbwa maalum kwa ajili ya kukava, yani kuziba, kujaza ile nafasi ndani ya moyo wa Mungu iliyokuwa wazi, nafasi ya mtu maalum wa kufanya ibada.
Sasa nikasema kama wewe ni kuhani, vita yako itakuwa kwenye eneo la kikuhani. Mungu anisaidie, leo nataka nizungumze kitu hapa. Kama kuhani hauwezi kupata vita nyingine nje ya nafasi yako. Unajua vita ya mtu haiwezi kuwa nje ya sifa ya mtu. Kama wewe ni mwalimu, mitihani yako itakuwa kwenye ualimu. Kama wewe ni mwimbaji, vita yako kubwa itakuwa kwenye eneo la kuimba. Kwenye huduma yako, Ibilisi atawekeza vita kwenye hiyo huduma. Hawezi kuwekeza eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia kwenye ndoa, vita yako itakuwa kwenye ndoa na vyote vinavyotokana na ndoa. Lazima utafute nguvu ya kushinda ili ufikie mafanikio kwenye hilo eneo. Kinyume cha hapo, huwezi kupenya. Utaishi sanamu mtu. Kuna wanadamu wanaishi duniani sanamu mtu, sanamu inayoishi na kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kutembea kwenye kusudi na kufanya kile ambacho ni kusudi la Mungu kukufanya wewe uwe mwanamke au mwanaume, unaishi kuwa kiumbe sanamu mtu. Mungu anataka tujifahamu. Haleluya. Sasa unajua nilisema kwamba kazi ya kuhani moja kubwa ni kutoa sadaka. Ni kutoa sadaka, shukrani za maneno na shukrani za vitu, kutoa dhabihu ili kuwa manukato mbele za Mungu. Sasa unajua nilisema hivi, leo tutakuja tuangalie nguvu ya sadaka inavyofuatilia maisha ya mtu au familia. Nataka unipe leo masikio yako vizuri. Makuhani wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna makuhani wanaofanya ibada na huduma kwa Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Kundi la pili la makuhani ni wale makuhani wanaotoa sadaka na ibada kwa miungu. Na hao ndio tunaanza nao kwenye familia zetu. Kabla hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikaa chini ya mamlaka ya nguvu ya kikuhani kwa miungu. Ndio maana kila familia ina Mungu wake, ina mzimu wake, na kuna makuhani wake. Sasa nataka tuangalie leo nguvu ya sadaka inavyofuatilia maisha ya mtu au familia ya watu. Kwa Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, na kwa miungu ambayo sio Mungu wa kweli. Sadaka ya makuhani au sadaka za makuhani, basi nitumie kwa wingi, zilizotolewa kwa ajili ya familia au kwa ajili ya mtu, zina uwezo wa kufuatilia maisha ya mtu toka kizazi hadi kizazi na vizazi hadi vizazi. Haiishii tu kwenye ile familia ya sasa ambayo inatoa, inakwenda vizazi hadi vizazi. Watu wote wanaozaliwa kwenye ile familia ambayo kuhani alitoa sadaka kwa ajili ya familia, hata kama hawakuwepo wakati zile sadaka zinatolewa, ile sadaka nguvu yake inawafuatilia vizazi hadi vizazi, kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha nne. Naomba nipe masikio yako vizuri, kwa sababu hiki kitu ni kitu sensitive sana, kitu muhimu sana, itakusaidia sana. Na nataka niseme hivi, ukishindwa kuvuka hapa, usitegemee kuvuka kwenye eneo lingine. Naomba nipe vizuri moyo wako na masikio yako. Sadaka zinaweza kukufuatilia bila kujali uko kanisani, bila kujali umeokoka, bila kujali wapi, zinafuatilia maisha ya mtu. Kwa nini? Unajua, kama ukuhani ni upendeleo, ukuhani ni kibali cha kusikilizwa na Mungu wa kweli, lakini pia ni kibali cha kusikilizwa na miungu. Kama Mungu wa kweli anapokea sadaka, na miungu naye inapokea sadaka. Sasa inategemea sadaka ile iliyotolewa imebeba nini juu ya maisha ya wanafamilia.
Nazungumza kazi za kuhani. Haleluya. Hakuna sadaka inayopotea bure bila kuathiri maisha ya mtu. Hakuna. Kuna watu wanafikiri ukileta sadaka hapa madhabahuni ni kama inapotea. Haipotei. Sadaka yoyote unayoitoa kwa Mungu lazima itaathiri maisha yako mpaka na kizazi chako. Haipotei. Bahati mbaya sana kanisa la leo linafikiri akitoa sadaka kama anawampa mchungaji. Huo ndio utoto ambao unazuia kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Ukitoa sadaka unafikiri unanipa. Haunipi. Ni kanuni ya Biblia. Mungu ametuma makuhani walio katika mwili waishi hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha yeye aliye mbinguni, ili kufanya kusudi la Mungu la kuabudiwa liweze kutimia kwa ukamilifu. Nisingekuwepo hapa, ibada haipo. Wewe unafikiri mngekuja tu hapa kila mmoja anaanza kuchukua Biblia yake, anasoma alafu anaanza kuomba, mwingine kule nao kwanza msingejaa. Ungeona ni upuuzi. Nipo hapa ndio maana mnakuja hapa. Sasa unajua sipo hapa kwa ajili ya kuchukua pesa yako. Niko hapa kwa ajili ya kusimamia ibada ya Mungu wa kweli na kusimamia sadaka zinazokamilisha ibada zenu. Unajua kwa nini? Ngoja nikwambie, mimi nina nguvu, ningeweza kufanya kazi yoyote duniani, yoyote, na nikaishi. Lakini niko hapa kwa sababu ninalazimika niwepo hapa. Sio kwa hiari yangu, ninalazimika niwepo hapa. Kwa nini? So, nimechaguliwa kuwa kuhani ili kusimamia ibada za Mungu wa kweli, ili kumwakilisha Mungu aliye mbinguni hapa duniani. Na mimi ninapokea sadaka kwa niaba ya Mungu ili kukamilisha ibada za wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio kwa sababu nipate fedha, no. Siko kwa sababu ya sadaka, niko kwa sababu ni ole wangu nisiposimama hapa na kuwahudumia watu wa Mungu ili wamfanyie Mungu ibada. Kama ulikuwa hujajua hiyo kitu, ngoja nikwambie. Kwa hiyo kama kuna kuhani alitoa sadaka kwa ajili yako, hiyo sadaka itafuatilia maisha yako, kwa sababu hakuna sadaka potea. Hata hiyo sadaka unayotoa hapa inaweza itakwenda kuathiri maisha ya watoto wako, sio kuathiri wawe vibaya, kwenye baraka, inakwenda kuwaingiza kwenye baraka. Haitapotea, itafuatilia. Uwe umekufa haupo duniani, sadaka yako itafuatilia watoto wako. Hakuna sadaka nayo, kuhani akitoa sadaka haipotei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Mwanzo 14 mstari wa 17 mpaka 20. Biblia inasema hivi: Ibrahimu alipotoka kupigana na maadui waliokuwa wameteka Sodoma na Gomora, amemrudisha Lutu na familia yake nyumbani. Ameteka mateka kwenye ile vita baada ya kumsaidia Lutu vitani. Biblia inasema wakati ule anarudi kutoka kuwapiga hao maadui, Biblia inasema Abraham alikutana na Melkisedeki, kuhani wa Mungu aliye juu, yeye asiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Biblia inasema akampa sehemu ya 10 ya vitu vyake alivyokuwa navyo. Na Melkisedeki akambariki Ibrahim. Nataka tusome hii Waebrania sura ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 10. Anasema hivi: na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Sema Walawi wana mamlaka, wana nafasi ya kuchukua sadaka kutoka kwa ndugu zao, kwa sababu walipewa nafasi ya kuwa makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari unaofuata anasema hivi: bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, Alitwaa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, yani yule Melkizedeki, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Ibrahimu alikuwa na ahadi, lakini alihitaji baraka. Sikiliza vizuri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwahidi kwamba nitalikuza jina lako. Hiyo naijua, wewe acha, mimi nazungumza tu. Lakini anasema kwa sababu ya hiyo ahadi, Mungu aliifuatilia ahadi. Na haiwezekani ahadi kutimia bila kushiriki kwa kuhani. Kwa hiyo Mungu akaanza kumfuatilia Ibrahimu na ile ahadi aliyokuwa amemwahidi. Ghafla ametoka vitani akamkutanisha na kuhani Melkizedeki. Ili kukamilisha ile ahadi, ili iweze kutimia katika maisha yake, alilazimika atoe fungu la 10 au sehemu ya 10 ya baraka aliyokuwa nao ili kuchokoza baraka na kutimia kwa ahadi ambazo Mungu alikuwa amemwahidi. Anasema hivi, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Sio kwamba Ibrahimu hakuwa na ahadi, lakini ili ahadi itimie alilazimika awepo nani? Kuhani. Anasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa, kina Rafaeli, hutoa sehemu ya 10, yani huchukua zaka. Nisikilize vizuri. Anasema na hapa wanadamu wapatikanao kwa na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Sikiliza sasa, hapa ndo nataka nizungumze hapa. Anasema kwamba ile zaka aliyotoa Ibrahimu, mjukuu wake mtoto wa Yakobo anaitwa Lawi, ambako ndiko ukuhani ulitokeza kule. Hii sadaka ya Ibrahimu ilitengeneza ukuhani kwa Lawi. Anasema Lawi naye alitoa sadaka kwa sababu wakati Ibrahimu anatoa ile sadaka, Lawi alikuwa kwenye viuno vya nani? Viuno vya Ibrahimu. Kumbuka kuna Isaka pale, sadaka inafuatilia tu. Kumbuka kuna Yakobo pale, sadaka inafuatilia tu. Anakuja kuzaliwa Lawi, anasema sasa sikiliza, naikumbuka zaka ya Ibrahimu aliyompa Melkizedeki. Katika Lawi watatoka makuhani ambao nao watapokea sadaka kwa watu wengine. Hawa ni wanadamu wa kawaida ambao tuko hapa, lakini kwa ajili ya nini? Kukamilisha ibada za watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, kuna watu wanapata shida hapa. Tukisema zaka tunapata shida sana hapa. Ngoja, hebu angalia kitabu cha Hesabu sura ya 18. Hesabu sura ya 18. Sikiliza mistari ile michache ile. Mstari wa 21 mpaka 24. Mstari wa 21 anasema hivi, na wana wa Lawi hawa wanaozungumzwa hapo, nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Mwanzo kwa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao, yani uovu wa Israeli. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi hao Walawi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa makuhani ndio wana nafasi ya kupokea nini? Zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Wao wanasimama kubeba uovu. Kwenye Walawi anasema hivi, ili kusiwe na maradhi katika Israeli, lazima makuhani wapokee sadaka na kuzipeleka mbele za Mungu ili kupigana na maradhi na magonjwa yasiwepo. Anasema hawa watapokea zaka kutoka kwa ndugu zao wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Nikipokea zaka ni halali, si ndio? Au nakosea? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema anachukua zaka huyu, anakula zaka yetu, zaka yenu tena sio ya Mungu kweli? Maana umeitoa alafu bado umeifanya nini? Umeishikilia tena ya. Na sisi hatuna mfumo huo kwamba utazira, lakini mimi ndio zitakiwa zipite kwenye mikono yangu. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu hapa akikutana na nabii akimwombea tumbo likapona anatoa zaka kule. Ni makosa. Ni makosa. Mtu anayekuombea ukapona unatakiwa utoe sadaka. Usitoe nini? Zaka. Zaka ni kwa ajili ya kuhani. Sikiliza, kuna makuhani wamegawanyika katika makundi mawili. Ngoja niseme na wachungaji wangu wako hapa. Makuhani wamegawanyika katika makundi mawili. Ukishaokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni kuhani. Sikiliza, hiyo kuhani namba side A. Wewe ni kuhani. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hiyo unaweza ukatoa pepo. Sawa? Wewe ni kuhani, unaweza kutoa pepo. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Watapata afya. Wewe ni kuhani. Side A, kundi la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ishara ya wokovu. Lakini kuna kundi la pili la makuhani wanaosimama madhabahuni kuwakilisha Mungu kwenye madhabahu kwa ajili ya ibada. Maombezi sio ibada. Umenisikia? Maombezi sio nini? Sio ibada. Zaka ni kwa ajili ya ibada. Na anayepokea ni kuhani, sio nabii, sio mtume. Kuna watu kishaombewa akapona, basi zaka yangu huko, zaka yangu. Sikiliza nikwambie, kundi la pili ni hao makuhani wanaosimama madhabahuni kwa ajili ya kusimamia ibada, na hawa ndio wana watu. Mungu alimwambia Musa, watu wako, naye Musa akasema watu wako. Watu wanaoingia kwenye ibada ni watu wa kuhani na Mungu wa kuhani. Bwana Yesu, nisikilize vizuri. Kwa wewe ni wa kwangu. Hujui, ngoja nikufundishe kitu hiki. Ukuhani kundi la kwanza ambalo ukijaza Roho Mtakatifu unaweza kuwekea mikono wagonjwa wakapona, ukaponya magonjwa, ukatoa pepo. Hauwezi kwenda kuhesabu mbinguni. Hautoi hesabu kule mbinguni. Kuhani anayesimama madhabahuni ndio ambaye akienda mbinguni atatoa hesabu. Yesu atasimama atasema, wote mliokuwa wa kuhani fulani simameni nyuma ya huyo mtu, na zaka zao zitakwenda kwa hao makuhani. Nabii hawezi kutoa hesabu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kutoa hesabu. Aliyekuombea ukapona hawezi kutoa hesabu. Sio utaratibu wa kimungu. Nazungumza utaratibu wenye kanuni ya nani? Ya Mungu. Ndio maana siku zote tunawasisitiza, hebu kuwa na kuhani, kuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapa kuna waombeaji tu wengi wanaweza kukuombea na ukapona ukapata muujiza, lakini bado mimi kwenye mbingu, tukienda mbinguni, mimi ndio nitasimama kutoa hesabu. Na nataka nikwambie hivi, kama umejiunganisha kwa sadaka, nimekupeleka madhabahuni kwa sadaka, siku tukifika mbinguni nikisimama, wewe utakuja nyuma yangu, alafu nitageuka nasema hawa hapa. Sio mtu aliyekutoa pepo. Kwa hiyo mwenye kupokea zaka ni mimi. Pote mbali, hata kama hutaki, wewe acha na acha usizilete, lakini nakwambia kweli ya Mungu. Utaki acha, wala sina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua hiyo inakuunganisha na mimi kwenye mahesabu. Siku nitasimama mbinguni, siku haukujiunganisha na mimi, nikisimama utaona aibu, hutanifuata, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauku na kuhani duniani, siku mbinguni ukienda akisimama, haya wote wa huyu wa hesabu, nafikiri utaenda kwa ujasiri eh? Kwa Sababu na mimi nageuka na kuangalia. Halafu kwenye ulimwengu wa roho tunajuana, hata zile siri za rohoni tunazichua. Unafanyaje sasa? Hiyo ni ngumu sana, lakini nimeiweka leo tu, wala kesho sitarudia. Naiweka tu leo. Sikiliza, Biblia inasema wazi. Unajua neno la Mungu ndio linaloishi na kudumu milele. Sisi wote tutapita. Neno la Mungu linasimama mpaka mbinguni. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu linafanya nini? Ukikosea kwenye neno, umekosa mbingu. Sijui watu wanasema sokoni tu mtu kamwombea, kampiga mkono, haya na zaka yangu hiyo hapo. Si unapoteza kwenye mahesabu, huyo mtu hayupo. Umepona ili uendelee kumtafuta Mungu vizuri, lakini kwenye kutoa hesabu ni kuhani, ni mchungaji, na huyo ndiye anatakiwa apokee zaka. Sasa nazungumza wengine wageni hapa ni watu wa kupita, lakini nataka nikwambie hiyo nenda nayo kwenu kwenye kanisa lenu, usikosee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kuna shida kanisani, watu matatizo hayaishi. Unajua linatoka hili na kwenda hili, linatokea hili linatoka. Watu wanatoa zaka zao nyingi, lakini hawavuki kwa sababu kuna shida hapo kwenye utaratibu. Kuna watu wana akili sana, wamejua hata kama yuko wapi. Kuna mtu mmoja yuko Uingereza, akipata zaka anatuma. Anasema mchungaji, natuma hiyo zaka kwenye simu. Hata akipata 600 300 anatuma, anajua. Pamoja na kwamba niko huku mbali, lakini Mungu hawezi kunipa kuhani mwingine wawe wawili. Alinipa wewe na utakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, muombeaji, ukisoma kwenye Biblia watu walikuwa wanakwenda na zawadi, lakini sio zaka. Umenisikia? Kusema tutakwenda na nini kwa yule muonaji? Tuna nini hapa? Kaangalia Samuel sura ya 9 na ya 10, Samuel ya kwanza utaona hiyo kitu. Kasome nyumbani. Haleluya. Hebu ngoja nitoke hapa kwa sababu kuna kitu nataka twende. Lakini anasema zaka nimewapa hao Walawi ambao wanashika nafasi ya ukuhani. Wao hawatakuwa na urithi katika Israeli kwa sababu wao wanasimama kwa ajili ya kubeba uovu na kubeba magonjwa na kubeba watu. Maana hao watasimama mbele zangu kwa ajili ya kutoa hesabu. Na ndio maana unaona sisi tukitoa zaka hapa hawanipi fedha zile za zaka zote nibebe mimi, lakini majina ya wote waliotoa zaka siku ya Jumapili yote mimi naondoka nayo. Kwa sababu gani? Nikienda nachukua ile karatasi ya majina naenda kupeleka mbele za Mungu, kwa sababu najua kuna siku nitakwenda kutoa hesabu. Sasa uliyekutana naye kwenye barabara akakuwekea mkono kapona mafua, atahesabu wapi? Haleluya. Kwa hiyo hebu tuzungumze hii kitu. Mungu wa familia, tunaruka hapo, tunavuka hapo. Mungu wa familia au ukoo hufuatilia kizazi hadi kizazi cha wanafamilia kupitia sadaka zilizotolewa na zinazoendelea kutolewa. Kama kuna watu kwenu kule makuhani wanatoa sadaka, pamoja na kwamba umeokoka, nao wakitoa sadaka inakuvuta wewe, na zile ambazo zilitolewa zamani zinafuatilia maisha yako. Hello? Nguvu ya sadaka hufuatilia maisha ya mtu. Unaona sasa hawa kina Lawi hawa, Ibrahimu katoa sadaka. Ile Mwanzo 14 tunaanza kuona na ile Waebrania sura ya 7. Ibrahimu katoa sadaka zaka miaka mingi, lakini inakwenda inafuatilia inafuatilia. Amepita Isaka, amekuja Yakobo, Yakobo anakuja kuzaa watoto, inakuja kusema kwa Lawi kwamba huyu anapokea ukuhani kwa sababu ya ile sadaka alikuwa kwenye viuno. Sasa sikiliza nikwambie, sadaka za makuhani wa miungu walizozitoa wewe ukiwa tumboni kwa mama yako na ulikuwa kwenye viuno vya mama yako, vya baba yako, hiyo sadaka imeathiri maisha yako kwenye eneo fulani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 Biblia inazungumza jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu kwamba nchi hii nitakupa wewe, akiwa Kanani miaka hiyo. Nchi hii nitakupa wewe na uzao wako, mtairithi hii nchi. Biblia inasema Ibrahimu akasema, nitajuaje kama nitarithi hii nchi? Mungu akamwambia, leta sadaka. Haleluya. Ngoja nisome hii kitu. Hebu tuangalie. Anasema kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo ili nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Nitarithije? Anasema, sikia, lete sadaka. Sasa ukiendelea huku chini, sikiliza, anasema akampa hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Sikiliza. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa. Sikia hiyo. Anasema sadaka hii uliyoitoa wewe utakufa, utaondoka. Kizazi cha kwanza kitapita, cha pili kitapita, kizazi cha tatu kitapita, kizazi cha nne watakuja hapa kwenye hii nchi ninayosema utairithi wewe. Umeona? Nitairithije hii nchi? Sema toa sadaka. Biblia inasema Ibrahim akampa vile Mungu alikuwa anataka. Alafu akamwambia, sikiliza, ngoja sasa nikwambie. Hii nchi hii ambayo nimekuambia utaurithi, wewe utakufa, utaondoka. Lakini kizazi cha kwanza cha kwako, cha pili na cha tatu na cha nne watarithi hii nchi, watakuja hapa. Akamwambia watapita kwenye utumwa katika nchi watakaowatumikia miaka 400. Lakini nataka niseme hivi, kwa sababu ya ibada hii tuliyofanya mimi na wewe, umetoa hii sadaka, watatoka na mali nyingi kwenye hiyo nchi, maana hiyo nchi nitaihukumu kwa hukumu kuu, yani Misri. Alafu kizazi cha nne watakuja hapa kurithi. Sadaka huwa haipotei. Huwa haipotei. Sikiliza nikwambie. Sasa unajua zile sadaka ambazo zenyewe zimetolewa kwa miungu na zenyewe nazo zinafuata vile vile, zinafuatilia maisha ya watu. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 6. Napenda sana yale maandiko, ni mazuri kweli. Asema kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Nasikia? Mimi ni Yehova. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Anamwambia Musa hayo maneno. Halafu anamwambia hivi, tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Anakumbuka ile sadaka aliyotoa Ibrahimu, kwa sababu sadaka hutengeneza agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka aliyoitoa Ibrahimu, anasema ninakumbuka agano nililofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio cha watoto wao Israeli, nami nimekuja. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri.
Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Niliapa, niliinua mkono wangu nikawaambia Ibrahimu nitawapa nchi hii, Isaka nitawapa nchi hii, Yakobo nitakupa nchi hii. Sasa nyinyi kizazi cha nne ninawatoa Misri, ninawapeleka kwenye hiyo agano nililofanya kwenye hiyo nchi, niwarithishe. Lakini ilianzia kwa Ibrahimu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Agano la sadaka lililofanywa na kuhani wa ukoo linaweza kuwafuatilia wana ukoo hata kizazi cha nne. Ndio maana unaweza kushangaa huko kanisani kuna shida unakutana nazo, unapambana nazo kwenye eneo la kikuhani. Unapotaka kufanya mambo ya Mungu unakuta vita ni kali sana. Lakini hata wakati mwingine Ibilisi anapigana na sadaka zetu. Hataki sadaka zitolewe, hataki watu wabarikiwe wawe na sadaka mbele za Mungu, kwa sababu kuna sadaka zilizotolewa kwa miungu kupitia makuhani wa familia ambazo zenyewe zimeweka ngome kwamba sadaka za familia ile ni kwa ajili ya wao tu miungu, si kwa Mungu mwingine tena. Kwa hiyo kunakuwa na vita kwenye uchumi. Hello, tuko pamoja? Isaya 41 anasemaje? Mstari ule wa 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Umeona? Sikiliza nikwambie. Mungu anamfuatilia Israeli, anasema hivi, nakufuatilia sio kwa sababu wewe Israeli, nakufuatilia kwa sababu ya rafiki yangu nani? Ibrahimu, ambaye nilikuwa naye akitoa sadaka kuanzia kwa Melkizedeki. Sikiliza nikwambie, Mungu rafiki wa babu atakuwa ni rafiki wa wajukuu. Potelea mbali. Nimesemaje? Yule Mungu ambaye alikuwa rafiki wa babu yako ni rafiki yako na ana agano na wewe, kwa sababu babu yako kuhani alitoa nini? Sadaka kwa huyo Mungu. Sasa anamwambia Yakobo, wewe ni mtoto wa rafiki yangu nani? Ibrahimu. Kwa hiyo ninakufuata kwa sababu ya rafiki yangu nani? Ibrahimu. Sasa unajua kama ni Mungu wa kweli anasema ninakufuata ili nikubariki mtoto mjukuu wa rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nimekutokea. Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe umeasi sasa, unasema Yesu ni Bwana, umeacha kule, anakuja anasema hivi, nakutwanga kwa sababu umeacha njia tuliyokuwa tunapita na babu yako. Kwa hiyo nakupiga kwa sababu umeacha njia, nataka urudi huku. Vita ni kali sana. Na sasa unashindaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu. Sasa kilichokuwa kimemshika huyu Israeli ni ile sadaka aliyotoa babu yao Ibrahimu, toa Isaka babu yao, ametoa Yakobo babu yao. Sasa sikiliza, kwa sababu ya urafiki wa babu zako niliyoufanya na kushika. Kwa miungu nayo inasemaje sasa? Na yenyewe inasemaje? Hebu tamka Bwana, kwa unaogopa nini? Inasemaje na yenyewe? Inakushika na yenyewe. Kwa nini unajua? Kuhani alitoa sadaka kwao, akatengeneza urafiki nao. Sasa unajua haujapata akili ya kuvunja huo urafiki, unaendelea kuwa rafiki yao, lakini wanayekupiga kwa sababu hupiti kwenye njia waliopita na wababu. Sema amina kidogo. Hilo neno kupiga ndio linawashitisha. Leo tunaondoka hapo. Nasema hivi, leo tunatoka hapo. Hey, glory to God. Leo tunatoka hapo. Sikiliza hapa. Niache hapo. Watu wa kizazi au vizazi vingi wanaopitia kwenye mateso hapa duniani, wanapita kwenye mateso na ugumu sana wa maisha, wanapata shida, magonjwa, umaskini na hali mbalimbali ambazo zinatesa watu wengi duniani, vizazi vingi. Ni watu wengi wanaopita kwenye ugumu ni wale waliotoka kwenye familia ambazo makuhani Walitoa sadaka zao kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaunganisha familia zao na miungu kwa sadaka. Kanuni inabaki pale pale. Kizazi cha kwanza watafuatiliwa, kizazi cha pili watafuatiliwa, cha tatu watafuatiliwa, mpaka cha nne watafuatiliwa. Sasa unajua mbaya sana sasa, kama yule wa kwanza alitoa sadaka kwa miungu, inatengeneza vizazi vinne. Sasa ikaja huyu babu wa pili hakumjua Mungu, na yeye alitoa sadaka akatengeneza vizazi vinne mbele yake. Akaja babu wa tatu na yeye hakumjua Mungu, akatoa sadaka kwa miungu, naye anatengeneza vizazi tena vingapi? Vinne. Ndio maana shida ni kubwa sana. Yaani sikiliza nikwambie, mimi hapa nasimama kama babu wa kwanza, natoa sadaka kwa miungu, namzaa mtoto wangu, naye anakuwa hamjui Mungu, naye anakwenda kutoa sadaka kwa miungu. Mimi natengeneza vizazi vinne kuanzia mwanangu na kuendelea. Yeye naye mwanangu akitoa sadaka kwa miungu, naye anatengeneza tena mkataba wa vizazi vinne kuanzia yeye. Kwa hiyo ndio maana unaona shida inakuwa endelevu. Sikiliza, hebu nikukumbushe kitu hapa. Kuna siku nilifundisha hapa, si hapa, kwenye kitabu cha Hesabu, nisema sadaka huwa haipotei. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23, ili andiko ni muhimu sana. Biblia inasema hivi, Balaamu hapa alikuwa anamwambia Balaki. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee madhabahu hapa, madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe wa mme 7 na kondoo waume 7. Umesikia? Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Manake wametoa viumbe 14 kwenye sadaka yao. Umesikia? Kondoo 7, ng'ombe 7, wangapi? 14 kwenye madhabahu 7. Familia inaweza kuwa na Mungu zaidi ya mmoja. Sasa unajua unaweza kuwa unapigana na Mungu unayemjua, halafu kumbe hujui kuna Mungu ambaye mwingine humfahamu. Madhabahu 7, maana kila madhabahu ina Mungu. Na kila Mungu anataka ng'ombe na kondoo, ng'ombe na kondoo. Na Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Balaki akatoa. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote akalonionyesha nitakwambia. Akae hata mahali peupe juu ya kilima. Unaona jinsi ambavyo wachawi wana akili. Anamwambia njoo usimame wewe kwenye nini? Kwenye sadaka yako. Na ndio maana wale wanaotoa sadaka kwa miungu wanasema kwanza muwekee huyo kondoo au kuku mkono kwanza. Mwekee mkono afu ndio wamchinje. Simama wewe kwenye sadaka yako. Unajua kwa nini? Sadaka yako ndio inayokushuhudia kwa Mungu au kwa miungu. Kamuuliza Kornelio atakwambia. Sasa unajua Biblia hapa ukiendelea kusoma haya maandiko, Mungu alimkataza Balaki asimlani Israeli kwa sababu alishambariki. Lakini sikiliza nikwambie, sadaka imeshatolewa. Sadaka imeshatolewa. Lakini Mungu amezuia mpaka, sikia, Balaamu anasema hakika hakuna uchawi wala uganga, manake nimeferi katika Israeli. Kuloga nimeshindwa, kulaani nimeshindwa katika Israeli. Sikiliza, lakini kilichotokea, ile sadaka iliendelea kufuatilia maisha ya Israeli. Ukienda Hesabu sura ya 25, wameandaa vyakula, wametoa sadaka kwa miungu, Israeli wakaenda kula zile sadaka, wakajiunganisha na Baali Peori. Biblia inasema kwamba katika ile sura ya 25 kitabu cha Hesabu, Biblia inasema kwamba tauni iliwapiga watu.
Lakini unajua nguvu iliyokuwa inawatesa hawa, hawakwenda kutoa wao, hawakwenda kwa miungu kuabudu, lakini zile sadaka walipokuwa wamechinja wale ndugu zao baada ya ile safari yao, walikwenda wakashiriki kula. Sasa wao hawakwenda kwenye ibada kuabudu, ila baada ya kutolewa zile sadaka, zile nyama zimechinjwa, wakala nyama. Walipokula zile nyama, roho ya Baali Peori ikawaingia. Mungu akakasirika, akawapiga na tauni. Sasa hebu fikiri, mwanzo wametoa sadaka Balaamu na Balaki, Mungu amezuia wasilaaniwe, wasipigwe, lakini bado ile sadaka kwa sababu imeteketea madhabahuni, ile roho iliendelea kufuatilia, wanakwenda wanaenda kula, wanajiingiza kwenye mtego ule ule kwa sababu ya nguvu ya ile sadaka. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zilizotolewa na makuhani, ngoja nikupe kitu, kwa miungu wa familia, hizo sadaka ambazo zimetolewa zina uwezo wa kumfuatilia mtu mpaka kanisani, kwenye biashara, kazini, kwenye ufundi, kila kitu anachokifanya zinafuatilia. Haziwezi kukuacha hivi hivi kama hujui kitu. Kwa hiyo kama kuna kuhani ambaye katika familia yenu alitoa sadaka kwa ajili yako, tegemea kukutana na vita kali kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ibada zako, kumtafuta Mungu wa kweli, lazima utakutana na vita. Utakutana na upinzani kwenye kila eneo la maisha ya kwako. Sasa unajua unaweza kutubu dhambi zote zote, ukakwangua, ukakumbuka zote, ukatubu, lakini shida iko pale pale. Unaweza kujiuliza maswali yote, hivi mimi na dhambi gani ambayo sijaitubu? Ukiangalia kila dhambi umetubu. Sadaka gani sijatoa? Mbona kila nikienda natoa sadaka kwa watumishi wa Mungu na nini, lakini hamna kitu. Ujue kuna sadaka inayokutesa ambayo ilitolewa na makuhani wa familia kwa miungu. Usifikiri kutoka Hesabu sura ya 23 mpaka Hesabu sura ya 25 ni kipindi kifupi, ni miaka. Na iliwafanya wasivuke hapo muda mrefu, wako pale wanazunguka kwenye hiyo nchi ya Wamoabi, wanazunguka pale miaka mpaka ikaja sadaka kuwaingiza, walipokamatwa wakauawa. Waamuzi sura ile ya 16, Biblia inazungumza kitu hapa kizuri sana. Waamuzi 16, nataka niisome hii kwa utulivu. Mstari kuanzia wa 18, Biblia inasema hivi. Waamuzi 16, sikiliza vizuri. Mstari wa 18 anasema, Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wamekuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Nisikilize vizuri. Hawa wapagani walijua na wanajua kanuni. Huku nyuma walikuwa wanatoa sadaka kwa Mungu wao ili Mungu wao, hapa wanasema Huyu Mungu wetu Dagon amemshinda adui yetu. Umesikia? Ina maana kule nyuma walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili ya nani? Ya Samson. Sasa wamemkamata Samson, wanatoa sadaka ya shukrani kwa Mungu wao kwa sababu amepigana na adui yao aliyewaangamiza watu wengi, amemshinda. Wanatoa sadaka. Sikiliza vizuri. Unajua Biblia ina vitu vingi sana vya ajabu sana. Ukijua kusikiliza Roho Mtakatifu akufundishe utashangaa. Hapa Biblia inasema kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon Mungu wao na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao. Walipomuona yani Samsoni wakamhimidi Mungu wao, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwemo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 wanne waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samson alipocheza. Nasikia Samson alicheza, sikashindwa, Dagon sikamshinda. Lazima Dagon akikushinda lazima ucheze mbele yake, upende usipende. Mbona unacheza hata sasa? Mbona hauendi mbali? Kila unachofanya unarudi hapo, unacheza tu. Hello. Sikiliza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea pamoja na mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika katika Sora ya Eshtaoli. Hebu niseme hivi, sijui umeona kitu gani hapa. Hawa Wafilisti walipotoa ile sadaka kwa Mungu wao, ni kweli Samsoni aliwaua wale watu wote 3,000, lakini Samsoni hakuishi tena kuanzia hapo. Hata yeye alijua hapa tena siwezi kuishi. Asema nife pamoja na hawa watu. Hakusema niokoe nipate upenyo, kwa sababu kwanza yeye hakuwa na muda wa kumtolea Mungu sadaka tena, wala hakuwa na nafasi tena ya kumlingana Mungu wake, kwa sababu wako hapa wanasema cheza. Alichoona hapa ni kufa. Watu wametoa kule sadaka. Alichoona hapa ni kufa, sema nife pamoja na hawa. Sadaka ina nguvu, inaweza kufuatilia maisha yako, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Shida unayopambana nayo leo inawezekana haikukuanzia kwa babu yako aliyekuzaa wala bibi yako. Inaweza ikawa ni shida ambayo ukigeuza macho yako utaona ni shida ambayo imekuwa inasumbua ukoo wako vizazi vingi, na hiyo msingi wake na nguvu yake ni sadaka walizotoa kwa miungu. Wako makuhani kwenye familia yenu ambao walikuwa wakitoa sadaka kwa Mungu, na hiyo sadaka haijakuacha uwe huru, kwa sababu inafuatilia yale maneno ya wale wazee waliotoa ile sadaka. Walichokisema ndicho utakachokiishi mpaka siku upate hekima utangue.
Haleluya. Sikiliza nikwambie. Mungu atusaidie. Kitabu cha Wafalme ya kwanza sura ile ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 9. Ngoja niangalie hii kitu. Biblia inasema hivi: maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Nasikia? Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Alioa wanawake wapagani waliokuja na miungu yao kutoka kwao. Sio kwamba Sulemani alikwenda kutoa sadaka akaenda kuabudu wale miungu, hapana. Kitu alichofanya Sulemani, alimsaidia kila mwanamke kujenga hekalu lake na madhabahu yake. Akatoa vitu vyake, mke akafanya ibada zake. Hakushiriki kwa lakini alitoa. Sasa unajua wale wanawake waliokuwa wanatoa sadaka walikuwa ni makuhani katika nyumba ya Sulemani. Na unajua Biblia inasema mwanamke na mwanamume wanapooana wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wanawake walitoa sadaka kwa niaba ya nani? Ya Sulemani. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hivi: kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreth, mungu wa mke wa Sidoni, na Milkom, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemosh, chukizo la wa Moabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu. Na Moleki, chukizo la wana wa Amoni, alijenga na yeye madhabahu yake. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Umesikia? Aliwajengea, aliwasaidia kujenga. Kumbuka hakuwa anajenga yeye kwa mikono yake. Alikuwa anatoa zana, matofali, kama ni vitu gani, mawe na nini. Na wale wanyama walikuwa wanatolewa kwenye zile madhabahu walikuwa wanatoka kwenye zizi la nani? La Sulemani. Biblia inasema hivi, likawa chukizo kwa Mungu. Anasema hivi, basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Basi Bwana akamghadhibikia. Umeona kitu hicho? Akamkasirikia. Na ukiendelea kusoma habari za Sulemani, Biblia inasema Mungu akasema, na utoa ufalme kwenye mikono yako, kwenye nyumba yako. Mtu ambaye alikuwa ni mtajiri bilionea wa dunia na ni mfalme mwenye heshima, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, sasa ufalme ninautawanya na uondoa kwenye mikono yako. Lakini kwa ajili ya Daudi tu akambakizia kasehemu kadogo Kayuda kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ya Sulemani ikafirisika, ikawa haina jina tena, watoto wake hawakuendelea vizuri wala hawakusimama vizuri tena, ikawa maisha yamebadilika kabisa. Lakini si kwamba yeye alikwenda tu akaabudu mwenyewe. Wanawake wake zake walitoa sadaka kwenye madhabahu ya miungu. Ile sadaka ikawa na nguvu ya kugeuza moyo wa Sulemani, ikamwondoa nafasi ya Sulemani kwa Mungu, akawa duni. Anamaliza safari akiwa duni. Sadaka. Sasa sikiliza, kuna watu wanakosea hapa kwenye hili eneo. Kama ninakuelekeza sadaka kwa miungu inavyofanya kazi, si zaidi kwa Mungu wetu? Usikunje mkono kwenye kumtolea Mungu sadaka yako, haipotei, itabeba maisha yako na kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, watabebwa na sadaka yako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda nizungumze namna ya kutoka. Tunatokaje sasa hapa? Tusome kwanza kitabu cha Yeremia Yeremia anatueleza shida iliyomkuta Yeremia kwenye huduma yake ni ile ya waabudu malikia wa mbingu. Isumbuka sana. Sasa sikiliza hapa Yeremia sura ya 7, kama unaandika, some mstari wa 16 mpaka 20, tutaruka kidogo kwa ajili ya muda wetu. Anasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Aha. Kuhani wa Mungu wa kweli ameinuka sasa, anataka kuwaombea Israeli hawa watu, hizi familia. Mungu anasemaje? Usiwaombee hawa, maana sitakusikiliza. Kosa ni nini? Sikiliza vizuri. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu ya Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyia mikate malikia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu migeni sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Usiwaombee. So, ameinuka kuhani wa kweli, anataka kuomba kwa ajili ya hii familia, lakini Mungu anaziona sadaka zilizotolewa kwa miungu juu ya hizi familia. Anasema sitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kwenye Isaya 41 tunaona Mungu wa kweli, tulisoma. Tunaona Mungu wa kweli anasimama anasema hivi, wewe Yakobo ni mtoto wa rafiki yangu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakusaidia, nitapigana na wanaokuchukia, utawapepeta, utawapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Anasema wote waliokuchukia, walioona hasira juu yako wewe, watakuwa kama si kitu kilichokuwepo, watasahaulika. Lakini sadaka ya nani? Ya Ibrahimu. Sasa hapa unaona sadaka za hawa wazazi hawa zinasimama kwa miungu. Mungu anasema hivi, usiwaombee. Nguvu ya sadaka. Nazungumza nguvu ya nini? Ya sadaka. Nguvu ya sadaka ya makuhani. Wewe si kuhani, sadaka yako ina nguvu. Ukiitoa kwa moyo wa kupenda na katika roho na kweli, sadaka yako ina nguvu. Inaweza kubeba maisha vyako, cha kwanza, cha pili mpaka cha nne. Ina nguvu. Sasa hapa hebu sikiliza anachokisema. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe? Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Nilisema hivi, maisha ya mwanadamu yamebeba maisha ya wanyama. Unakumbuka eh? Mwanadamu akikosea, wanyama hawana thamani mbele za Mungu. Kinachobeba wanyama ni ibada na uhusiano mzuri wa Mungu na wanadamu. Anasema hivi, na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike. Aha. Sasa ngoja nikwambie hapa, kwa sababu nataka kwenda kumaliza. Unaweza wewe kuwa unatoa sadaka ya shilingi 200 madhabahuni, lakini babu yako yule wa nne alitoa mtoto kwa ajili awe mfugaji wa ng'ombe, na hiyo sadaka inabeba familia yote ya watu waliotoka kwenye viuno vyake. Nakwambia hauwezi kuvuka. Hawa anasema walitoa sadaka za kuteketeza wa nini? Wana wao na binti zao motoni kwa ajili ya miungu yao. Sikiliza vizuri. Unaweza kuwa unatoka kwenye familia ambayo sadaka iliyotolewa kujiunganisha na miungu, alitolewa mtu akazikwa mzima mzima. Au kilitolewa mtu aliuawa, kikatolewa kiungo fulani kikafanyika kuwa ndio sadaka ya ibada kwa miungu. Kazi yake sio ndogo. Leo nakufundisha usiogope. Leo tunakwenda kumaliza kazi. Hebu sema tunamaliza kazi. Sikiliza nikwambie, shetani ana mchepuo mwingi, lakini kwenye mchepuo huu leo tunafanyaje? Tunamaliza kazi kwenye mchepuo huu. Na hiyo michepuo mingine tutakwenda tu, Mungu atatupeleka. Shetani hana ujanja. Lazima kae kwenye kona ya Roho Mtakatifu.
Unapambana kwenye uchumi, kinatokea hivi, unashuka chini, unaanza tena, inapigana hivi. Kumbe sikia, kuna kamtu kalitolewa sadaka kwenye ukoo. Na Mungu anasema hivi, usiwaombee watu wa ukoo huu, usiwaombee watu wa familia hii, kwa sababu kuna mtu alitolewa akateketezwa kwenye moto kwenye vizazi vyao, usiombe. Alafu na wewe hujapata ufahamu, tena nyinyi wageni unaweza kuwa umetoka kwenye dini inayosema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Yaani nyinyi ndio mmepotea kabisa. Potelea mbali, ngoja niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanakuja hapa wanasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Yaani nyinyi ndio giza kabisa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, nao wamepajenga mahali palipoinuka. Anakuja kumaliza anasema sikuliagiza, anasema wana mabinti zao, jambo ambalo mimi sikuliagiza wala halikuingia moyoni mwangu. Anasema basi angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambazo katika siku hizo halitaitwa tena Tofeti wala bonde la mwana wa Hinomu, bali litaitwa bonde la machinjo, maana watazika watu katika Tofeti hata hapata kuwepo mahali pa kuzika tena. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka walizozitoa kwa miungu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kutoka chini ya nguvu ya sadaka leo nataka nimalizie hapa. Tunatokaje kwenye hii nguvu? Tunatokaje? Kumbuka kuwa tuliuzwa kwa sababu hiyo. Kwa kweli ni ndoto ya mchana kama utafikiri kwamba unaweza kutoka bure. Na kuna kitu hapa kinachanganya kanisa, nataka leo nikifundishe. Huwezi kutoka bila gharama wakati wewe uliuzwa kwa gharama. Ngoja nikufundishe hii kitu. Uliingizwa kwenye utumwa kwa gharama. Maana yake kuna mtu, kuna kuhani alitoa sadaka akawaingiza kwenye mikono ya miungu kwenye familia yenu na ukoo wenu. Leo nataka kutoka bure. Haiwezekani. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Petro, kwenye waraka wa Petro ya kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 18 na 19 anasema hivi: sisi tuliokuwa tumeuzwa wakati Mungu anataka kutukomboa, hakutukomboa bure, bali alilipa gharama. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Hamkukombolewa bure, kuna gharama ililipwa. Lakini sasa hii gharama anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yaani ya Kristo. Umeona kitu hicho? Yaani kwa sababu tuliuzwa, anasema hivi, hata Mungu wakati anatutaka hakutuchukua bure, ingawa alituumba yeye. Lakini tayari kuna biashara ilikuwa imefanya kati ya Adam na Shetani. Akauzwa. Yesu anakuja kuturudisha, anasema hatukukombolewa kwa fedha wala kwa dhahabu wala kwa vitu vya kawaida. Anasema alilazimika afe kwa ajili yetu ili ipatikane damu. Sasa sikiliza nikwambie, kama Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, Mungu ametoa sadaka ya kufa kwa mtoto wake, maana yake nini? Hakuna tena gharama nyingine kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuilipa au shetani anaweza kuilipa isipokuwa uhai wa mwanadamu una thamani kuliko uhai wa kitu kingine. Ibilisi hana madai ya kutuzuia sisi tusiwe wana wa Mungu, kwa sababu kama tuliuzwa kwa mtu kufa, Yesu amekufa. Kama tuliuzwa kwa kutolewa fedha na kuku, damu ya Yesu ni zaidi ya fedha na kuku. Kwa hiyo tumenunuliwa kwa thamani kubwa. Sikiliza sasa, hiyo ilituleta kwenye uzao wa rohoni. Sikiliza vizuri hapa.
Hiyo gharama hiyo ililipwa kwa ajili ya kutuzaa mara ya pili kwa namna ya nini? Ya rohoni, sio kwenye mwili. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 asema tulinunuliwa kutoka kwenye makabila na lugha na taifa, akatufanya kuwa makuhani na wafalme. Alitununua. Lakini sasa sikiliza, hii ni katika mwili. Hii ni katika mwili. Tunayoizungumza hapa ya sadaka zinazotesa maisha yetu, hazitutesi rohoni. Halo? Hazitutesi wapi? Rohoni. Lakini sikiliza nikwambie, kwenye mwili mtu akishikwa pia huwa kuna nguvu ya kuvuta mambo yake ya rohoni. Si unaelewa hiyo kitu? Sikiliza. Mungu alitoa sadaka ya mwanae pekee Yesu Kristo ili kutukomboa kutoka katika dhambi, lakini katika mwili lazima tulipe gharama wenyewe. Ngoja nikwambie, Yesu wakati anaongea na Nikodemo alimwambia hivi, kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Tunazaliwa mara ya pili. Kumbuka tulizaliwa kwanza kwenye nini? Kwa mwili. Awamu ya pili tukazaliwa kwa namna ya rohoni. Sikiliza nikwambie, kuzaliwa kwa namna ya rohoni Yesu alilipa gharama. Lakini kushughulikia mambo ya mwilini tunatumia nguvu ya rohoni, lakini tunafanya matendo ya wazi ya mwilini. Ngoja nikwambie, wakati babu anakuingiza kwenye agano na miungu, hakukuingiza kwa maneno, alitoa sadaka. Sadaka ni vitu halisi. Maneno ni roho, aliyosema maneno ni roho, lakini sadaka inayowakilisha maneno yake ni sadaka halisi. Huwezi kusema alitoa sadaka katika roho. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Alafu anasema usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Umesikia? Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa watu wanachanganyaga. Mtu akishazaliwa kwa roho anasema kila kitu kimefanya nini? Kimekwisha. Sio kweli. Na ndio maana kanisa linapata shida sana. Katika mwili kama sadaka ilitolewa tukaingia kwenye mikono ya miungu, lazima na sisi tutoe sadaka kwa Mungu wetu ili kutangua lile agano ambalo walilifanya kutuingiza kwa miungu. Haiwezi kuwa katika roho tena, ni katika mwili ili kuwakilisha ulimwengu wa roho. Ndio maana nikamwambia leo mje na nini? Na sadaka. Wangapi wamekuja na sadaka? Hebu nyosha mkono. Masadaka maalum kwa sababu kuna mahali tunatoka sisi hapa. Kama ni mgeni tafuta sadaka yoyote tu, maana nafikiri ni neema ya Mungu wewe kukuleta leo hapa. Tafuta yoyote tu hapa, utajiunganisha na sisi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inazungumza Yesu Kristo kama mfalme. Ngoja kitu hiki nikwambie. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Katika Esther sura ya 7 mstari mmoja ule, na upenda sana ule mstari wa 4. Anachokisema ni hiki hapa. Nataka kumaliza, nipe masikio kwa sababu nataka tufanye maombi hapa ya ajabu sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Sikiliza kitu hiki. Sikiliza kitu hiki. Yesu ni mfalme, sikiliza vizuri. Esther anasema sisi tumeuzwa. Sisi kabila letu Wayahudi tumeuzwa. Unajua kwa nini? Hamani alitoa pesa akaingiza kwenye akaunti ya mfalme ili kuwachinja Israeli. Sikiliza vizuri. Ametoa na mfalme kipindi ambacho Hamani anatoa, Ile fedha, mfalme alikuwa kwenye maombi ya siku 30 kwa miungu yake. Maana yake Hamani alijiunganisha na sadaka za ibada ya nani? Ya mfalme. Sikiliza vizuri hapa. Sasa unajua Esther anaangalia, anasema mfalme tumeuzwa. Tumeuzwa. Sikiliza nikwambie kitu. Anasema pamoja na hiyo sisi tutaangamia, lakini hasara kwa mfalme itakuwa kubwa. Kwa nini? Katika kipindi kile cha kina Ahasuero walikuwepo akina Mordekai ambao walikuwa wanamlinda mfalme hata asiuawe. Lakini pia Esther alikuwa ni mke aliyesababisha baraka katika nyumba ya Ahasuero. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo usalama wa mfalme ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa wamemzunguka. Kabila lake walikuwa wanautaka ufalme, kwa hiyo walikuwa waasi, wanataka kumwasi. Mara nyingi walitaka kumpindua. Wayahudi wakazuia. Sikia Esther anasema sisi tumeuzwa na tutakwenda kuuawa, lakini pamoja na kuangamia kwetu, hasara ya kufa kwetu haitalingana na hasara utakayoipata wewe mfalme. Sikiliza nikwambie, Mungu Baba na Yesu Kristo katika ufalme wake kama mfalme Yesu, ile sisi kukamatwa na kuwa watumwa kwa Ibilisi ilikuwa ni hasara kwa Mungu wetu, kwa sababu alikuwa anakosa ibada. Dunia ilikuwa imeshikwa na mashetani, watu waliabudu mashetani. Alilazimika kuwarudisha wanadamu kwenye ibada kwa kumtoa Yesu kama sadaka. Sikiliza. Lakini sisi tunapotaka kutoka kwenye mwili, tuliuzwa kwenye mwili, lazima na sisi tuseme umetutoa katika roho. Tumekombolewa, tumezaliwa mara ya pili katika roho. Umepata faida za ibada katika roho na kweli. Lakini sisi tumepata hasara kwenye uchumi, tumepata hasara kwenye ndoa, tumepata hasara kwenye mzao, matumbo yetu, tumepata hasara kwenye biashara, tumepata hasara kwenye kazi zetu, tumepata hasara ya afya zetu. Tunatoa sadaka kutoka hapa, tunaondoka. Glory to God, glory to God, glory to God. Sikiliza, hiyo ni katika mwili. Lazima tulipe gharama. Hiyo ni katika mwili. Wewe hujaelewa. Angalia kitabu cha Warumi. Naomba tusome kile kitabu cha Warumi. Jesus. Anasema hivi, kwa maana twajua ya kuwa, Warumi sura ya 7 mstari wa 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Hebu turuke tuangalie mstari ule wa 22. Anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Huyu mtu ameokoka. Naomba mnisikilize vizuri. Huyu mtu ameokoka kabisa. Paulo si tumlinganishe na nani? Biblia inasema hata mitume wao walioishi na Yesu hawakufanya kazi aliyokuwa anaifanya Paulo. Alikuwa giant wa kiroho. Sasa sikiliza anachokikiri hapa. Sema kwa maana mwanzo ule mstari wa 14 anasema nimeuzwa katika mwili, nimeuzwa. Kina kuja sema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu, yani katika mwili, naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Allah, huyu sikaokoka huyu anazungumza nini hapa? Mbona simuelewi? Lakini alikuwa anasema kweli, kwa sababu wokovu wake wa kulipiwa gharama na Yesu Kristo ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya roho yake. Ndani yake ameokoka, amezaliwa mara ya pili, yeye ni kiumbe kipya. Lakini kwenye mwili anasema kuna alama za mashetani, kuna maagano, kuna vitu ambavyo vimekaa kwenye mwili wangu ambavyo vyenyewe viko kinyume na utu wangu wa ndani ambao wenyewe unamtaka Mungu, unazuia mimi hali ya ndani kumwabudu Mungu. Anasemaje? Anasema ole wangu maskini, mimi ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Hapa Paulo anataka wokovu mwingine kwa ajili ya nini? Ya mwili. Glory to God. Hey, rohoni amemaliza, yuko sawa, lakini anatafuta wokovu katika mwili. Na mimi nasema hivi leo tunatafuta wokovu katika mwili na lazima upatikane, kwa sababu tumejipanga, tumekuja na sadaka, lazima upatikane. Sikiliza, anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Lakini Yesu yuko pale pale na wokovu uko pale pale. Kwenye mwili anasema nimeuzwa. Leo tunakwenda kumaliza biashara, biashara.
aliyokuwa anaitumainia ibilisi na mapepo yake katika mwili. Tunakwenda kumaliza biashara. Roko raba seke sheke. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na kama unajiunganisha na sisi kwa njia ya YouTube, unaweza kutuma sadaka yako kupitia hiyo namba ambayo utaiona hapo kwenye YouTube ili ujiunganishe na ibada hii. Tunakwenda kutengeneza ukurasa mpya wa maisha yetu, kwa sababu tuliuzwa. Leo tunakwenda kumaliza biashara katika mwili. Sikia, miungu waliokuwa wameshikilia maisha yako kwa sababu ya sadaka ambayo babu na mababu walitoa. Leo ni mwisho wa lile agano. Jesus. Jesus. Sijui unafikiri nini wewe. Sijui unaona nini kwenye moyo wako. Kuna mahali mashetani walikuwa wanafikiri hawatakaa kuachie. Nasema hivi, wanakwenda kuachia. Ibrahimu hakutoa mtu bwana, hata uzao wake ufuatiliwe na Mungu wake. Alitoa sadaka kama wewe ambavyo unaweza kutoa sadaka. Ni damu moja tu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotolewa kwa ajili ya kwenda kukomboa maisha yetu katika ulimwengu wa roho na kutuzaa mara ya pili. Lakini tunapotaka kutoka kwenye mikono ya miungu, tunatoa sadaka inayonena ukombozi. Hebu nyosha mkono wako wa sadaka. Jesus. Wako miungu. Nafikiri wengine mna fedha. Kuna mtu mmoja aliniambia mimi nina kuku. Wewe huyo kuku ni sawa sawa tu, kwa sababu ndicho ulicho nacho, wala usione shida. Ni sadaka. Mungu achagui sadaka. Kasome kitabu cha Kutoka, wenzetu walipokuwa wanatoa sadaka, sura ile ya 25. Aliwaambia watoe hata nyuzi, dhahabu. Yes Lord. Nyosha mkono wako wa sadaka. Hiyo sadaka uliyoishika, mashetani walikuwa wanaiwinda, walikuwa wanaitaka kwa sababu imetoka kwenye kazi za mikono yako. Ni kwa nini unajua? Kwa sababu uliunganishwa kwenye madhabahu za miungu kabla wewe hujazaliwa. Walitoa sadaka ambayo iliwapa haki mashetani kushikilia uchumi wa ukoo wenu. Na haijaishi hapo, wameshika vitu vingi, wameshika maeneo mengi. Wewe maisha yako ulio nayo leo haukupaswa uwe nayo hayo leo. Angalia nguvu zako na akili yako unavyoitumia, lakini hakuna upenyo unaopata. Kama waliotoa sadaka walikuwa makuhani wa miungu, sisi ni makuhani kwa ajili ya Yesu Kristo aliyemwaga damu pale msalabani. Sadaka yetu inaambatana na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatangulia, sadaka yetu inafuata nyuma. Hakuna mzimu wala jini ambaye atabaki amesimama hapa. Sikia nikwambie, sadaka yako imebeba na uzao wako vizazi vinne mbele yako. Kuwa serious rohoni. Asante Yesu. Jesus. Kuna sadaka zingine zinazuia tu shule. Unakuta watoto wamefungwa, akili zao zimeshikilia tu shule. Kila ukitaka kutafuta upenyo wa watoto waende shule wafanye vizuri, mashetani anasema kuna sadaka inayosema hawa hawapaswi kuwa wasomi, wanapaswa kuwa wachunga mbuzi watatu.
Kila utaka kuvuka uingie kwenye hatua nyingine ya maisha, mashetani anasema hivi, kuna sadaka inasema, wazee wako wanasema level ya maisha ya ukoo wenu itaishi hapa, hauvuki hapa. Ukitaka kuvuka hapo unasikia sadaka, kuna sadaka inakurudisha chini, inakupiga kichwani, inakuteremsha tena chini, unaanza upya. Sikia, hii sadaka iliyo mkononi mwako inakwenda kubomoa ngome na ule ukuta ambao umezuia maisha yako muda mrefu. Tunafanya katika Bwana. Amini, amini. Kusudia moyoni, sikia, usitoe kama sadaka zingine unazozitoaga kila siku. Na ndio maana unaona hii nimeiweka maalum kwa ajili ya ibada hii ya leo. Usidondoshe sadaka huko chini. Kuna watu mashetani anataka watupe sadaka chini. Usikubali kuidondosha chini. Shikilia hiyo sadaka. Jesus. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako mkononi mwangu nimeshika sadaka. Nimeshika sadaka hii kwa ajili yangu na uzao wangu, watoto wangu watakaoishi badala yangu. Sadaka hii ikanene mema juu yao, ikanene ushindi, ikanene kufanikiwa juu ya maisha yao. Sadaka hii ikaangushe ngome na ukuta uliokuwa unazuia watu wangu wa nyumbani mwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi miungu, mlipokea sadaka kwa mababu mkatuzuia kufanikiwa, na ijulikane siku hii ya leo naileta sadaka madhabahuni kwa Mungu wa kweli, inakwenda kuvunja lile agano la ile sadaka mliopokea toka kwa babu zetu na bibi zetu, kwa damu ya Yesu. Jesus. Tulia, kuna nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida. Mungu anaithibitisha sadaka yako. Mungu anaithibitisha sadaka yako. Lazima ithibitike rohoni, hapo kwenda kuthibitika katika mwili. Roho yako inamuungama Mungu pamoja na hiyo sadaka yako, kwa sababu kifungo kinaanzia rohoni, lakini tendo lilifanyika katika mwili. Sema, ee Roho Mtakatifu, ulikuwepo siku ile walipotoa sadaka iliyofunga maisha yangu, na leo hii wewe upo na kwenda kutoa sadaka inayonitoa kwenye kifungo kile, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama walitoa damu ya mwanadamu, damu yako imemwagika kwa ajili yangu. Kama walitoa sadaka ya vitu, vinywaji na vyombo na miti na vyakula, naitoa sadaka hii ikatangue kila sadaka iliyoniweka kwenye gereza hili la uchumi, la afya, mimi na uzao wangu, kwa damu ya Yesu. Akili zetu zikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. Hizo sadaka. Ndio. Ndio. Usiiachie hiyo sadaka. Usiiachie, ng'ang'ana na hiyo sadaka. Kama unaenda chini, nenda nayo chini hiyo sadaka. Usiiachie. Nasikia kuna vita kwenye nafsi yako. Kuna vita inashindana. Kuna vita nyingine ambayo inapoozesha kule utu wako wa ndani. Usikubali. Kuna kuamshwa fulani ndani ya moyo wako, lakini kuna sauti nyingine inapoozesha ndani yako. Usikubali. Ndio. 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 Ndio.
Ndio, Roho Mtakatifu, pokea hiyo sadaka iko kwenye mkono wa huyo mtu. Roho Mtakatifu, thibitisha kufunguliwa kwake. Roho Mtakatifu, anzisha ukurasa mpya juu ya maisha yake. Roho Mtakatifu ameileta sadaka madhabahuni kwako. Bwana, ninaomba ukaihakikishe, ukapate kibali mbele zako, ikapate kibali mbele zako, ukaitakabali, maana imeambatana na moyo wake, maana ni hazina yake, imeambatana na moyo wake, inabeba kazi zake, inabeba uzao wake. Karabakoseke rikandarabashaka weya rabasekesh riko saka rabash. Ndio, ndio, tulia. Kuna dakika chache ambazo Mungu amenipa bado. Yeye kwanza katika roho anashughulika na sadaka yako ikiwa mkononi mwako. Ndio, pokea muujiza wako. Umetoa sadaka nyingi, lakini hii ya tofauti, hii ya tofauti, hii ya tofauti inakwenda kupenya kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo ulikuwa upenyi. Rabo shaka raba sekesh. Ndio, ishikilie. Karaba kosheke. Saidia hao wanaoanguka huko, saidia wanaoanguka huko, sadaka asitupe. Karaba koshekesh. Ndio Bwana, geuza umateka wa mtu huyu, maana ametokea mbele zako akiwa na sadaka mkononi, sadaka ya kumtoa kwenye lile gereza, sadaka ya kumtoa kwenye dhihaka ya mapepo na miungu na mizimu. Damu ya Yesu ikashuhudie pamoja na sadaka ya mtu huyu. Ndio, ndio. Jesus, Jesus, Jesus. Karabakosekesh risi karabakokoseke. Sikiliza nikwambie, ni kweli umefanya maombi mengi na kufunga na kuomba, lakini nataka nikwambie nguvu ya sadaka inapita maombi yote uliyoomba, na leo utakwenda kuona mabadiliko. Ndio, kuna nguvu inapita, inapita. Sadaka yako inanena, isemee, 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 iongereshe hiyo sadaka, iongereshe, iambie, iambie, iambie kuna eneo unalijua, iambie hilo eneo inakwenda kupambana. Ndio, ndio, ndio. Hutabaki hapo, hutapiga makitaimu tu. Sikia, sema na hiyo sadaka. Jesus, sema na hiyo sadaka, kwa sababu yenyewe ndio itakayokwenda madhabahuni, halafu itakwenda mbele za Mungu, itakwenda kupeleka habari. Watangazie mizimu na miungu waliofanya maisha ya kwenu yawe vile. Waambie, sikia, kwa sadaka hii sitabaki kama nilivyo. Kwa sadaka hii hamtanihesabu kwenye fungu lenu. Kwa sadaka hii nalifuta jina langu kwenu. Kwa sadaka hii najiondoa kwenye maisha ya viwango mlivyovipanga nyinyi. Rabo sheke sakas. Hallelujah. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Sadaka yako sio ndogo, sio ndogo. Mungu anautaka moyo wako, anataka uamini, sio sadaka uliyoishika. Usiwe na hofu, sadaka yako sio ndogo. Mungu anautaka moyo wako. Mungu anataka umaanishe ambacho unataka kumaanisha, kwa sababu sadaka yako hiyo ndogo ni mwanzo wa sadaka kubwa. Ikiugusa moyo wa Mungu ni mwanzo wa kufanya mambo makubwa. Ndio. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Yakorobo kokoseke. Paulo anasema niliuzwa katika mwili. Sikia nikwambie, leo tunamaliza biashara ya kuuzwa katika mwili. Sante Yesu. Wewe ni kuhani, na leo unakwenda kutoa sadaka ya kikuhani inayobeba huduma yako ya kikuhani, wewe na uzao wako.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono
Sikilize kidogo. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Tunafanya ibada ya kikuhani leo. Hii ni ibada ya kikuhani leo. Jitiuni rohoni, kwa sababu kuna watu ambao sadaka yako hii inakwenda kubeba maisha yao. Sijui niseme nini kanisa, sijui niwaambieje, sijui niwaambie vipi. Na mimi nakiri kwamba nimefika kikomo cha usemi wa lugha yangu kwa uwezo wa Mungu alionipa. Sadaka ya leo inakwenda kubeba uzao wako. Uwe umezaa uwe hujazaa, inakwenda kubeba uzao wako. Ibrahimu alipokuwa anatoa sadaka kwenye ile Mwanzo sura ya 14, alikuwa hana hata mtoto. Alikuwa hajazaa hata mtoto, lakini Mungu anataja uzao kwenye sadaka yake. Haufanyi kitu cha kitoto hapa. Hebu maanisha rohoni. Na hili hakuna anaweza kukusaidia kasimama badala yako, na mimi nasimama mwenyewe. Tunakwenda kufanya ibada ya kikuhani, na hii sadaka ni ya kikuhani. Tunapoimba huu wimbo tutakuwa tunatoa sadaka, tunaleta sadaka hapa mbele. Sasa maanisha, kwa sababu hapa kuna nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida hapa. Hapa kwenye hii madhabahu leo. Leo kuna wingu lisilokuwa la kawaida, na unaleta hapa hapa hiyo sadaka. Utakuja kuleta sadaka hapa madhabahuni. Maanisha kwamba ni kuhani unayekuja kukanyaga kwenye madhabahu. Unabeba uzao wako, unabeba watoto wako, unabeba familia yako, unabeba uchumi wako, unabeba maisha yako ya kiroho na ya kimwili, unakuja nayo hapa. Hapa leo ni siku ya hukumu, ya kuhukumu miungu. Hallelujah. Jesus. Unakuja kukanyaga madhabahuni hapa na sadaka yako unaileta hapa. Lete mashtaka ya zile hali unazozijua. Lete mashtaka ya familia yenu ambayo maadui. Msikae kwenye sadaka. Simameni pembeni. Simameni pembeni, pembeni. Yes. Glory to God. Lete sadaka yako kama taratibu wetu ulivyo. Tembea kwenye utaratibu wetu ulivyo. Rabo sheke sadaka. Pokea muujiza wako. Rabo sheke raba seke. Rika raba sheke. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Toa sadaka yako. Adui asikuzuie, toa sadaka yako. Weka sadaka yako. Raba sheke shako. Wale ambao hawatoi wasimamisheni pembeni. Ndio. Toa, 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 toa. Tangaza hukumu.
Achia sadaka yako, achia sadaka yako, achia sadaka yako kwa jina la Yesu, achia.
Wastahili sifa peke yako, wastahili heshima peke yako.
Nyosha mikono yako juu. Jesus, simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako juu. Tunatangaza imekwisha. Tunatangaza imekwisha. Imekwisha. Mama Goere njoo hapa. Mere Goere njoo hapa. Mungu ananiambia anakwenda kukurudishia pitia watoto wako. Anakwenda kukurudishia ulichopoteza. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nakata kifungo, naangusha ukuta, na kanyaga ngome. Umefunga maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. Jesus. Sema Bwana Yesu, nimejua kusimama mbele yako. Nimejua kuamini neno lako. Nimejua majira ya kusema na mimi. Nimechukua hatua. Mimi ni kuhani. Nimeileta sadaka madhabahuni kwako. Mungu mwaminifu, kama niliuzwa nikateseka mimi na familia yangu, leo hii nimetoa sadaka ya kikuhani kwa ajili ya kukomboa maisha yangu na uzao wangu. Sitakaa chini ya utumwa, sitakuwa mateka mimi na uzao wangu, kwa jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Mungu mtakatifu, ulilolikusudia kwetu limetimia. Na mimi mtumishi wako nakurudishia sifa zote, heshima na utukufu. Jina lako likabaki kuwa juu ya majina yote, hata jina langu lisitajwe kwa utukufu. Neema yako iwe juu ya watu wako hawa ambao utakwenda kuwainua sasa. Maisha yao yakakutukuze wewe. Damu yako Yesu Kristo inene mema juu yao, kinyume na visasi vya adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua miungu wamesimama hawajakaa kwenye viti vyao. Miungu wamesimama hawajatulia tena. Ninapindua viti vyao. Hawatarudi kukaa tena kwa ajili ya kujadili jina la huyu mtu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki, mlinde kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.